Tunapoelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke tarehe 8, sote tutambue kwamba Mheshimiwa Waziri, tumepiga hatua kubwa sana kwenye kuwahudumia wakina mama. Tunapozungumza hivi sasa tumetajiwa asilimia za umiliki wa ardhi kwa wanawake katika mkoa wa Iringa, lakini nikuhakikishie kitaifa tumefikia asilimia 28 na tunapiga hatua, tunaelekea vizuri. Tujipongeze jamani. Na Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwenye maeneo ambayo wizara yako ilipeleka miradi ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu, idadi ya wanawake ilifikia asilimia 43. Tulikuwa na miradi mingi ambayo ilikuwa inafadhiliwa kwa mfano na UN Women. Hapa tunajua kuna land assistance kwa Iringa na Njombe. Idadi ya wanawake katika kumiliki ardhi imeongezeka kwa sababu ya elimu ambayo imeendelea kutolewa. Lakini niseme kwamba tukubaliane kwamba changamoto zilizopo za ardhi zingine zinasababishwa na ongezeko kubwa la watu na mahitaji ya ardhi nayo ni makubwa. Kwa hiyo kwa wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto. Niseme tu kwa kifupi kwamba sasa hivi kwa sensa ya mwaka 2022 tulipokuwa Watanzania Tanzania bara milioni 59, kwa nchi nzima tulikuwa milioni 61.7. Tulikuwa tunapiga hesabu kwamba tukiamua kugawana ardhi kila mmoja wetu kwa sensa ya mwaka 2022 kila mtu anatakiwa apate hekta 1.4 peke yake tukiamua kugawana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, sensa inatuonyesha tutakapofikia mwaka 2050 tutakuwa tumefikia Watanzania milioni 118. Tukiamua kugawana sasa kipindi hicho mwaka 2050 tutakaokuwa hai, kila Mtanzania anatakiwa apate 0.6. Kwa hiyo maana yake hiyo inaashiria nini? Kwamba kipande cha ardhi tunachokipata tukitumie vizuri na kiweze kuzalisha zaidi, tuondokane na hisia kwamba tunaweza tukachukua mashamba makubwa na ekari kubwa kubwa bila kuathiri matumizi ya watumiaji wengine.